Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na kitabu cha Fiqh Sunna, tupo bado katika mambo ya hija, na leo tunaondokea kaifiyatul it'ami wasiyam, ukiwa kwenye zile adabu za muhrim anapovunja heshima au anapovunja amri miongoni mwa amri za muhrim, kuyafanya yale ambayo hakutakiwa kuyafanya muhrim, anatakiwa atoe fidia. Na leo tunaondokea kaifiyatu al-it'ami wasiyami, namna ya kulisha chakula na kufunga. Qala Maliku, amesema Imam Malik, ahsanu ma sami'tu, kitu kizuri zaidi katika nilichokisikia, billadhi yaktulu saida, kuhusiana na yule mwenye kuua kiwindwa, muhrim kaua kiwindwa, fayahkamu alayhi fihi, pakahukumiwa kwa mtu huyo, an yuqawwima saida, ifanywe takwimu kile kiwindwa alichokiwinda, ifanywe tathmini. An yuqawwima saida, ifanyiwe tathmini kile kiwindwa, alladhi asaba, ambacho kakiwinda. Ifanyiwe tathmini kwamba mnyama huyu ana thamani gani. Kishapatikana thamani yake, fayanzur, itaangaliwa kam thamanuhu min at-ta'ami, thamani hiyo inalingana na thamani gani ya chakula. Thamani ya yule mnyama itaangaliwa thamani yake inalingana na thamani gani ya chakula. Kwa mfano kwamba mnyama ana thamani ya 50,000 kwa mfano, basi 50,000 inalingana na chakula kiasi gani. Ikishapatikana thamani ya mnyama ikishalinganishwa na thamani ya chakula, sasa ile chakula fayut'amu kulla miskini mudda, atalishwa kila maskini kibaba kimoja. Kwa mfano tumesema kama mfano mnyama aliyemuinda ana thamani ya 50,000, tutaangalia 50,000 unapata chakula kiasi gani. Ukishakufungania chakula kiasi gani, kile chakula kilichopatikana kitagawiwa kwa kila masikini kibaba kimoja. Au yasuma, au atafunga makana kulli mudi, nafasi ya kila kibaba, yauman, siku moja. Kwa hiyo moja katika mawili, kisha kufanyiwa tathmini ya yule mnyama, thamani yake itapigwa kwenye chakula, ni chakula kiasi gani, chakula kile atapewa kila maskini kibaba kimoja. Sasa chakula pengine imeshindikana kupatikana, tumepiga tathmini, tumepata thamani ya mnyama, tushapata thamani ya chakula, lakini chakula hakipo au hana uwezo wa kile chakula, basi atafunga kila kibaba kimoja siku moja. Umefahamiana hapo nafikiri? Kwa hiyo kama kile chakula kina vibaba 20, kwa hiyo atafunga siku 20. Yani kwa mujibu wa kila maskini basi siku moja. Kulla yaumin muddi, au yasuma makani kulli muddin yauma, au atafunga nafasi ya kila kibaba kimoja siku moja. Wayanzur, kwa hiyo ataangalia kam iddatul masakin, chakula hichi ambacho kimepigwa tathmini ya mnyama wanakula masikini wangapi? Kwa kila kimaskini kibaba kimoja ni masikini wangapi? Fa in kanu ashara, ikiwa chakula kile kinawalisha masikini 10, kwa hiyo sama asharata ayami, atafunga siku 10. Wa in kanu 20 miskina, wakiwa ni maskini 20, basi sama 20 yauman, atafunga siku 20. Yani adaduhum ma kanu, atafunga kwa idadi ya masikini ma kanu, vyovyote wawavyo. Wa in kanu akthara min 60 miskina, hata kama itakuwa ni zaidi ya masikini 60, basi atafunga kwa mujibu wa idadi ya hao masikini, kwa mujibu wa chakula chenyewe. Ishtiraki fi katli sayd. Sasa hii tumeona kwamba mtu kawinda akiwa peke yake. Sasa kuna kushirikiana katika kuwinda kiwindwa. Watu wawili wamewinda pamoja na wote ni muhrim. Nakuwaje hapo? Ishtiraki fi katli saidi, kushirikiana katika kuwinda au kuua kiwindwa. Idha ishtaraka jama'atun fi katli saidi, wataposhirikiana kikundi katika kuua kiwindwa, yani wamewinda kikundi kizima, amidina lidhalika jamia, wamekusudia kufanya hivyo, wote walifanya kwa kukusudia, basi falaisa alaihim, hakuna kinachowajibikia wao illa jazaa'un wahidun, isipokuwa kafara moja. Haitakuwa kwamba si wako 20, si wamewinda mnyama mmoja, sio tuna kila mmoja alipe. Kafara moja tu watashirikiana. Jazaa'un wahid, watalipa kilipo kimoja tu. Likauli llahi ta'ala, kwa ushahidi wa kauli yake Allah mtukufu aliposema, fajaza'u mithlu ma katala minan na'ami, malipo atakiwa alipe mithlu ma katala, mfano wa kile alichokiua tu, minan na'ami, katika wanyama. Kwa hiyo anatakiwa kulipwa mfano wa kile, sio kwamba kila mtu alipe, la. Wasuila Ibn Umara, aliulizwa Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma an jamaatin, kuhusiana na kundi katalu sibghan dhib'a, wamemuua dhib'a fisi, kundi zima wamemuenda fisi wakawinda. Kaulizwa vipi? Wa hum muhrimun, hali ya kuwa wao wamehirimia hija. Fakala, akajibu idhbahu kabshan, akasema chinjeni kondoo. Fakalu, wakasema an kulli insani minna, kila mtu katika sisi achinje kondoo. Fakala Abdallah bin Umar akasema bal kabshan wahidan an jami'ikum, bali kondoo mmoja kwa nyote, sio kila mmoja kondoo. Kwa hiyo inaonyesha kwamba itakapokuwa watu waliohirimia hija wamewinda kwa pamoja, mtu wawili, watatu, wanne, wakawinda kiwindo kimoja, basi kafara au malipo yanayotakiwa ni malipo mamoja tu, sio kila mmoja atalipa. Kwa watashirikiana. Mnyama akishapigwa tathmini, mnyama bwana ana thamani ya milioni 1 mfano, japo hakuna huyo, au sio? Basi tapiga tathmini milioni 1 ile ni chakula kiasi gani? Basi watagawana, kila mmoja watashirikiana, watachanga, wakitimiza ile kiwango, watakuwa washalipa wote. Na kama ni kufunga, watafunga siku zile kwa mujibu wa vibaba vya vile chakula, watagawana vile vile, watafunga watimize ile idadi tu basi. Saidul harami wa qat'u shajarihi, sasa kuwinda katika haram na kukata miti katika sehemu ya haram. Hii sasa inakusudiwa hapa bila shaka kwa mtu ambaye si muhrim. Sasa muhrim tushaona hukumu yake kwamba kakatazwa kuwinda na akiwinda kuna kafara atafanya. Sasa hii saidul hur, kuwinda kwenye eneo la haram Maka, hata kama wewe si muhrim, wa qat'u shajarihi, na kukata miti yake maeneo yale. Kwa pamoja, yahrumu ala almuhrimi, ni haramu kwa aliyehirimia hija, wal halal, na asiyehirimia hija. Halal yani mtu ambaye hajahirimia hija. Ni haramu saidul haram, kuwinda katika haram Maka au haram yoyote, si lazima Maka, pengine kuna haram Madina, Madina pia kuna haram yake. Kwa ni haramu saidul hurum haram, kuwinda katika sehemu ya haram Maka, wa tanfirihi, na kumtorosha mnyama. Maana pengine mnyama keshajificha kaingia mle, sema da, humu ishakuwa haramu sasa, ukamuingainga atoke ili aingie maeneo yaliyokuwa si haramu, umuinde. Haramu pia hiyo, cha kuingia pale usije ukamuingainga akatoka. Wakata'u shajarihi, na vile vile kukata miti yake maeneo yale haitakiwi. Alladhi, lakini miti ambayo lam yastambituhu aladamiyuna fil ada, ambayo hayakuoteshwa na binadamu kikawaida. Alladhi, itakuwa haramu miti ambayo lam yastambituhu aladamiyuna, ambayo hayakupandwa au hayakuoteshwa na binadamu fil ada, kikawaida. Yani miti ambayo Allah kaiotesha Allah mwenyewe, basi ni haramu kukata katika maeneo ya haramu. Manake kinyume chake mafhumu mukhalafa, je, miti hiyo imepandwa na binadamu, hiyo haitakuwa haramu. Umepanda mboga mboga zako kwenye eneo la haram ukavuna, sawa. Tupige mfano, ipo wenzetu kama ipo haipo sijui, umpanda muhogo wako basi utang'oa, sio ukasema haramu kung'oa hapo. Mazali ulipandwa na mwanadamu. Kilichokatazwa ni ile miti ambayo imeoteshwa na Allah mwenyewe, haikutumika mwanadamu kwenda kufanya juhudi yake. Wakatu rutabi, na ni haramu kukata ile mibichi, miti mibichi katika eneo hile haitakiwi, sio tende hizo minan nabati, rutabi minan nabati, kukata ile mibichi katika mimea au miti. Hata shauk, mpaka mwiba. Mwiba ulipita eneo lile ukakuchoma, uchomoe, usiukate, acha hapo hapo. Illa al-idkhira, isipokuwa mti wa idkhira. Huu unaruhusika, Mtume aliruhusu baada ya kuomba, akatoa ruhusa kwa sababu ya mahitaji ya wanadamu kwenye huu mti. Idkhira wasana, na sana. Hii sana wanasema sana maki kawaida. Kwa hiyo miti hii miwili Mtume sallama ameiruhusu kwamba hata kwenye haram Maka inaweza kuchumwa au kukatwa au kung'olewa kwa sababu ya mahitaji. Idkhira, sana, hivi ni vitu ambavyo vina faida nyingi tu, wanatumia kama ni dawa, ni dawa hizi, lakini pia idkhira wanatumia hata kwa kujengea. Kwa hiyo hii inaweza ikakatwa. Al-idkhira anasema al-ithru nabatun tayyibu arraiha, ni mmea wenye harufu nzuri, sawa eh? Wasana, na sana, sanamaki. Sanamaki si mnaijua? Ni hawaijui, napigwa saa nyingine kwa hii.
Kwa kuta jamaa wanapigwa kwa sana maji, jamaa akasimama msikitini akatoa lecture kwa kweli, bwana, nina dawa ya kubusti, atangaza kubusti. Tena aliuza 5,000 kwenye kipaketi kafunga kidogo tu ya kuitizama shehe sana maji, ajabu amenunua wengi ndio kuharishwa, inaharisha hii, nataka kutoa sijui sumu sumu kidogo, nataka kusafisha tumbo, hii inafanya hiyo kazi, sawa eh? Kwa hiyo miti hii miwili Mtume sallama karuhusu kuchumwa au kukatwa au kung'olewa, hata kama ipo katika sehemu ya haram, kwa sababu mahitaji ya wanadamu kwenye hii miti basi inakuwa inahitajika sana. Jamani, ni dawa moja nzuri sana hizi, zote ni dawa hizi, lakini idhkhira inatumika kwa mambo mengine pia, sio dawa peke yake. Sana make ni dawa tu. Naam. Ehe, wasana. Kwa nini? Fa innahu, akasema hakika miti hiyo yubahu, inahalalika taarudhu lahuma, kuingia kwenye miti miwili hiyo, bilqat'i, kwa kukata, unaweza ukakata, walkal'i, na ng'oa pia unaweza ukang'oa, walitlafi, hata kwa kukata, kuharibu tu, unaweza hata ukaharibu, pengine kuchuma chuma majani basi, wanahau dhalika, na mfano wa hayo. Kwa nini ifai? Lima rawahu al-Bukhari, kwa kilichopokewa na Imam Bukhari, an Ibni Abbas, kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume rehma na amani juu yake, yauma fathi Makkata, alisema maneno hayo siku ile ya fathu Makka, akasema inna hadha albalada, hakika mji huu, inna hadha albalad, hakika mji huu haramu, mji huu ni mtukufu, umeharamishwa kufanya mambo maajabu ajabu. La yu'dhadu shaukahu, haung'olewi mwiba wake. La yu'dhadu shaukahu, haung'olewi mwiba wake. Wala yuhtalla khalahu, wala hapakatwi ile miti yake mibichi. Wala yahtalla khalahu, wala haikatwi ile mibichi, miti mibichi yake. Na namba tatu, yatakhalla khalahu ay la yuqta'u ar-ratabu min an-nabati, ile iliyokuwa mibichi katika mimea haitakiwi kukatwa. Wala yunaffaru saiduhu, wala hatakiwi kutoroshwa kiwindwa chake, yani mnyama umemuwinda kaingia pale, usije mtorosha tena, muache. Wala yunaffaru saiduhu, wala hatoroshwe mnyama wake. Wala tultakatu luqtatuhu, wala hakiokotwi kipotezwa chake. Eneo lile usije ukakuta mzigo mtu kapoteza ukaokota, hutakiwi kuokota. Je, ukikata mkono hiari yako, kiokotwa pale usiokote, illa limuarrifi, isipokuwa kwa wale watangazaji. Wako watu maalum ambao wanachokota vile vitu alafu wanakwenda kutangaza, jamani, aliyekuwa amepoteza kuna kitu kimeokotwa. Wewe unajiokotea okotea tu. Fakala al-Abbas, Mtume aliposema hivi akasema ami yake akiitwa Abbas akasema, illa al-idkhira, isipokuwa idkhira ya Rasulullah, tuachie tukate huu. Fa innahu, kwa sababu mti huo, la budda lahum, hakuna budi kwao, minhu, katika mti wanaohitaji sana. Kivipi? Fa innahu lilquyun, kwanza wanautumia kwa ajili lilquyuni, kwa ajili ya mafundi wanaojenga, wanatumia kwa kukata vijiti wakapiga pegi, lakini wanautumia hata kwa miti yenyewe wakajengea, lilquyun walbuyuti, na majumba pia, kwa ajili ya majumba. Sawa jamani. Alquyun namba 4 anasema jamu qin Wa huwa alhaddad, muhunzi haddad, kwa ajili ya ujenzi wanatumia. Fakala, Mtume akasema illa al-idkhira, akakubali ombi akasema isipokuwa idkhira, huo mnaweza mkakata. Qala Shaukani, amesema Imam Shaukani. Qala al-Qurtubi, amesema Qurtubi, khassa al-fuqahau, wamehusisha maalumu wanavyuoni shajara, mti almanhiyu anhu, uliokatazwa kukatwa, bima yambituhu Allahu taala, ni yale tu aliyoyaotesha Allah mwenyewe, japo yote kaotesha yeye, lakini nakusudia ambayo haijapita juhudi ya mwanadamu kupanda, yale aliyoyaotesha Allah mwenyewe ndiyo yaliyohusishwa katazo. Sawa. Min ghairi sanii adami, ambayo kaiotesha Allah pasi na kitendo cha mwanadamu. Mwanadamu hajenda kutilia tilia maji, hajenda kumwagilia mwagilia, hajenda kulima lima, akapanda akapanda, ndiyo ambayo ni haramu kukata. Fa amma ma yumbitu bimualajati adami, ama yale yaliyooteshwa bimualajati aladami, kwa kupandwa na mwanadamu mavitu miti hiyo, fakhtalafa fihi, kuna khilaf ndio, fakhtalafa fihi, kwenye hiyo wametofautiana maulama. Faljamhur, maulama walio wengi, ala aljawazi, wanajuzisha kwamba miti ambayo kapanda mwanadamu inajuzu kukata. Maulama jamhuri wamekwenda hivyo. Wakala Shafi'i, Imam Shafi'i yeye akasema, huyu bwana kidogo ni mushaddidi katika mambo ya hukumu, akasema fil jamii aljaza, akasema yote yaliyopandwa na Mungu, yaliyopandwa na binadamu hayataki ukata, ukikata aljaza utalipa. Sawa. Lakini sasa haya mambo ya kulipa kwenye kukata miti hayajatajwa, hakuna nasi iliyosema hivyo. Upo jamani? Hakuna nasi iliyosema kwamba ukikata mti unafanyaje? Unalipa. Aya tumesoma na hadithi, aliyewinda ndio anafanyaje? Anajazaa mithla ma qatala minan na'am. Lakini Imam Shafi anasema ukikata pia mti, uwe mti huo umepandwa na mwanadamu, akapanda Allah mwenyewe, aljazaa talipa. Warajahahu Ibn Qudama, na msimamo huo wa Imam Shafi akaupa nguvu Imamu Ibn Qudama al-Maqdisi, akasema huo ndo msimamo sahihi kwake yeye. Wakhtalafu fi jazai, lakini sasa wamekuja kutofautiana kuhusiana na malipo haya. Nyie mnakubaliana Imam Shafi na Ibn Qudama kwamba akikata mtu mti alipe, alipe nini? Hapa ikhtalafu kwenye malipo yenyewe. Jazaa ma qutia min an-naw'i al-awwal, wakatofautiana katika malipo ya kile kilichokatwa min an-naw'i al-awwal, katika ile aina ya kwanza. Aina ya kwanza ni ile miti iliyopandwa na Allah mwenyewe, si ya wanadamu. Fakala Malikum, akasema Malik, la jazaa fihi, akasema hata hayo aliyopanda Allah hayatakiwi kukatwa, lakini mtu akikata hakuna fidia, hakuna malipo ya kulipa. Sawa. Bali yathamu, lakini atakuwa akapata dhambi. Ni sawa sawa na mtu hakuswali, hakuna kwamba hajasali akachinje ng'ombe kafara yake, au sio? Lakini nakuwa kafanya nini? Kafanya dhambi, atapata dhambi. Kwa labda malipo yake alete toba, lakini si kulipa kwamba akatafute mnyama achinje. Malik anasema hakuna malipo, lakini atapata dhambi. Wakala Ata, Imam Ata akasema yastaghfiru, akasema naye bana, naye akaungana na kwamba hakuna malipo, atakiwa amefanya dhambi alete toba. Wakala Abu Hanifa, na Imam Abu Hanifa akasema yu'khadhu biqimatihi hadiyu, anasema analipa bwana. Analipa vipi? Yu'khadhu biqimatihi, itachukuliwa kwa thamani alichokikata, hadiyun, atatoa mnyama. Mekata mti, huu mti ulioukata una thamani gani? Sawa eh? Umekata muembe kwenye haram. Huu muembe bwana, huu kawaida kwenye sehemu nini watu wananunua, wanachonga mbao, wanauza, muembe unauzwa 200,000 mfano huo eh? Basi utalipa hadi mnyama wa thamani ya mti uliokata. Ina maana wa hapa wamechukulia mambo ya kiasi eh? Kwamba hii itakuwa ni faru, al-asli ni ile kuwinda, kwamba aliyewinda kwenye haram analipa mithla ma qatala minan nafs, ndio basi wakaona na huku basi atalipa mithlu ma qataa, mfano wa alichokikata mina shajari min alhadi. Sasa alawa atalipa mfano wa alichokikata, atalipa mnyama. Kwa utaangaliwa mti umekata una thamani gani? Haya, huu mti bwana, thamani yake 10,000 tu, 10,000 labda atakwenda lipa kuku, au sio? Mfano wakala, ndio wakala Shafi'i, na akasema Imam Shafi'i asema fil adhimati, katika miti mikubwa bakaratu, talipa ng'ombe kama mti uliokata ni mkubwa. Wa fima dunaha, uliokuwa chini si katika ile mikubwa, shatu, tatoa mbuzi. Wastathna alulama, wakavua wanavuoni alintifau biman kasara min al-aqsa, wakavua akasema haitakiwi kukatwa miti katika maeneo yale ambayo Allah kayapanda mwenyewe, hakuna juhudi ya mwanadamu. Lakini istathna, wakavua baadhi ya miti alulama alintifaa, kwamba mtu anaweza kunufaika biman kasara, kwa ile miti iliyokatika yenyewe, min al-aghsani, katika matawi. Pengine mti umekauka, tawi limekatika lenye halijakatwa na mtu, tawi lile waweza kwenda kuliburura ukaenda ukatumia, hutakiwa kukata wewe, sawa. Wanqataa min ashajari, na kilichokatika katika mti, min ghairi sanii ladami, basi na kitendo cha mwanadamu, umekatika wenyewe kwenye haram, huo uliokatika ni halali kuchukua, kwenda ukanufaika nao. Wa bima yasqutu min alwaraqi, na pia katika yale yatakayodondoka katika majani. Maana hata kuchuma majani kwenye haitakiwi isipokuwa ile idhkhira na sana. Lakini sasa majani yamepukutika yenyewe, ni halali kwenda kuchukua majani yale, si haramu kutumia, kama ikiwa una shida nayo kutumia, kunufaika nayo. Qala Ibn Qudama, amesema Ibn Qudama, wa ajma'u ala ibahati akhdhi mastambatuhu nnasu, anasema ajma'u, wamekubaliana maulama wote, ala ibahati, juu ya uhalali, akhdhi ma, kuchukua kile ambacho istambatahu nnasu, walichokilima watu, walichokiotesha watu, fil harami, katika haram. Umepanda wewe, basi madhali miti hiyo umepanda wewe, itakuwa halali kukata na kwenda kunufaika. Iliyokuwa haramu ni ile ambayo haikupandwa na wabinadamu. Min bakli, kama mboga mboga, unalima mchicha wako mwenyewe kwenye mashamba, ukasema da, sasa ndio wanakula wadudu tu. Kakate mchicha wako, kakate mboga yako, umepanda wewe mwenyewe. Wazari, na mimea mbalimbali ambayo utapanda, wa mashmumi, na ile mimea yenye harufu nzuri, mashmumi yenye kunuswa, pengine umepanda waridi, umepanda asumini, utachuma. Wa annahu la ba'sa bira'yihi, lakini hakika vile vile kwenye eneo la haram sema hakuna ubaya biraihi, kulishiza mnyama wako. Maana kuingiza mnyama ukachunga mnyama akala majani ya pale kwenye haram, hilo wanasema linakubalika. Elewana? Kwa sababu Hata ukisema mule si wanyama porini wanakuwa wamo na lazima wanakula, Waelewana? Kwa hiyo kwenda kupeleka mnyama wako pale ukamlishiza pale, hilo si haramu. Tunasema wannahu la ba'sa bira'yihi, si tatizo kulishiza mnyama, wakhtilaihi, na hata kumkatia majani mnyama wako. Aweza ukamkatia majani mnyama akapata kula. Wa fi Rawdati Nadia, na katika kitabu kinaitwa Rawdatu Nadia anasema wala yajibu ala alhalali, hakuna wajibu kwa mtu ambaye si muhrim. Alhalali yani ni mtu ambaye si muhrim. Fi saidi harami Makkata, katika kuwinda kwenye haram Maka, wala shajarahu, wala miti yake, shay'un, hakuna hukumu yoyote kwake yeye. Kwenye kitabu hicho anasema anaungana na Imam Maliki kwamba hakuna kulipa. Anasema wala yajibu ala alhalali, si wajibu kwa mtu ambaye si muhrimi, haiwajibiki ambaye si muhrimi, fi saidi, katika kuwinda harami Makkata, katika harami ya Maka, hakuna uwajibu kwa mtu huyo, wala shajarihi, wala katika kukata mti wake hakuna shay'un, hakuna wajibu wa jambo lolote kwake, illa isipokuwa mujarradul ithmi, ni kupata dhambi tu basi, atakuwa akapata dhambi kwa sababu kaasi, lakini hakuna kwamba sio alipe nini. Wa amma man kana muhrima, ama aliyekuwa amehirimia yeye ni muhrimi, alafu akakata mti, fa alaihi aljaza, yeye atalipa alladhi dhakarahu Allahu azza wa jalla, atalipa kilipo kile alichokitaja Allah azza mwenye nguvu wa jalla, mithla ma katala minan nami. Kwa hiyo na huku nako itakuwa mithla ma qataa alhadi, kata mti talipa mfano wa mti uliokata kwa mujibu wa kauli za wale wengine. Idha katala saida, atakapoua kiwindwa, walaisa alaihi shay'un. Idha katala saida, pale atakapoua kiwindwa basi hakuna isipokuwa mujarrad al-ithmi, atapata nini? Dhambi. Wa amma man kana muhrima, ama aliyekuwa muhrim, fa alayhi jazaa'u, yeye atalipa alladhi dhakarahu Allahu azza wa jalla, atalipa kile alichokitaja Allah. Idha katala saida, atakapoua kiwindwa. Lakini walaisa alaihi shay'un fi shajari Makkata, hatokuwa na wajibu wa kulipa chochote katika kukata miti ya Maka. Kiwindwa atalipa, lakini kwenye kukata miti yeye huyu anaona ni katika wale wanaona kwamba hakuna kulipa, ila anapata nini? Dhambi tu. Huyo muhrim kakata mti, wajibu ni kwenye kawinda, sawa? Atalipa kile alichokisema Allah, sawa. Lakini hakuna hukumu ya kulipa kwa yule ambaye kakata mti kwenye haramu Maka, hata kama ni muhrim. Uko mpaka hapo? Walaisa alaihi shay'un, lakini hana hukumu ya kulipa fi shajari Makkata, katika kukata mti kwenye haramu Maka. Kwa nini? Liadami urudi dalili, kwa sababu ya kutokuwapo dalili. Liadami urudi dalilu, kwa sababu ya kutokuwepo dalili takumu bilhujja, ambayo inasimamisha hoja ya kulipa aliyekata mti. Haipo dalili hiyo. Dalili iliyopo ni ya aliyewinda. Lakini wengine tumeona kwamba wanaona dalili wametia kiasi. Wama yurwa anhu, akasema na kile kilichopokelewa kutoka kwa Mtume sallam, annahu qala, kwamba eti Mtume kasema hivi, fi dawhati lkabira, katika miti mikubwa, idha kutia, ikikatwa, min asliha baqara, ikikatwa shinani kwake unalipa bakara. Hadithi hiyo Sema zilizopokelewa hadithi kama hiyo, asema lam yasihu, hizo hadithi hazijasihi, si sahihi. Wa amma wama ruwiya an ba'dhi salafi, na vile vile kilichopokelewa kutoka kwa baadhi ya salaf saleh, la hujjata fihi. Ziko riwaya nyingine kutoka kwa baadhi ya salaf na wamepokea kama hivyo, nazo wanasema la hujjata fihi, hakuna hoja kwenye hicho vile. Thumma qala, kisha akasema walhasil, na kinachotokezea kinachopatikana hapo, annahu ni kwamba la mulazamatun baina nahi an qatl, hakuna mahusiano kabisa. La mulazama, hakuna mahusiano baina nahi, kati ya lile katazo, an qatli saidi, la kukatazwa kuwinda, wa qata'i shajari, na kukata miti. Ni vitu viwili tofauti, havihusiani. Kwa sababu kina Abu Hanifa rahimahullah, yeye ameona kuna mahusiano, ndio maana akafanya kiasi ya kuwinda, akafanya kiasi sawasawa na nini, na kukata mti. Lakini hapa anasema yeye huyu kwamba hakuna mahusiano, maanake kiasi hicho kwa upande wake yeye anaona hicho kiasi ma'al fariq kitakuwa ni kiasi ambacho kinatofautiana kabisa. Bwana Raudhatun Nadia huyo kwenye kitabu cha Raudhatun Nadia anasema walhasil, kilichopo hapo ni kwamba annahu la mulazimata, hakuna mahusiano baina nahi an qatli saidi, kati ya lile katazo la kukatazwa kuua kiwindwa, wa qat'u shajari, na kukata mti, wa baina ujubi aljazai, na kati ya kuwajibika kulipa kwa aliyewinda, au alqima, au kupigwa thamani ya yule mnyama. Hakuna mahusiano hayo. Bali nahyu, lakini katazo, yufidu bihaqiqatihi tahrim, katazo lile anasema linafidisha katika uhalisia wake, linafidisha uharamu. Waljazau walqima, na kile kulipa na kupiga tathmini, la yujibani, mambo haya hayawajibiki illa bidalili. Huwezi kumwajibishia mtu bwana ulipe wakati hakuna dalili. Mpaka unamwambia mtu lipa, lazima kuje dalili, illa bidalili. Tena anasema walam yurid dalilun, hapajaja dalili inayoonyesha mwenye kukata mti alipe, illa qaulullahi ta'ala, isipokuwa kauli ya Allah mtukufu isemayo la taktulu saida wa antum hurum, msiuwe viwindwa wakati mmehirimia. Kwa hiyo kilichokuja ni kiwindwa, si mti. Mti umekatazwa tu, sawa? Aya ikaendelea, aya hiyo iliendelea, waman qatala, sawa, fa jazau ma qatala min an-na'am, al-aya. Walaysa fiha, anasema na hakuna kwenye aya hiyo illa dhikru aljazai faqat, isipokuwa aya imetaja malipo tu, ambayo inazungumzia nini? Said ndio imetaja nini? Malipo. Fala yajibu ghairuhu, kwa hiyo hapawajibiki jengine. Hududul harami makki, sasa mipaka ya ile haram ya Maka, naambiwa kuna sehemu ni haramu, hutakiwi kuwinda eneo hilo. Sasa unaweza ukenda mie na wewe ukaja ukawinda ukaona pengine hapa si hurum, nishamaliza hapa haram Maka. Kuna mipaka, jue kwamba haram Maka inaanzia wapi inaishia wapi. Hududu, mipaka alharam almakki, ya haram ya Maka, yani ile sehemu iliyokuwa ni haram, mipaka yake. Anasema lilharami makki, katika kwa ajili ya haram ya Maka, hududu, kuna mipaka au tunasema beacon zipo, tuhitu bi Makka, Beacon hizo zimeizunguruka ile Makka, kwa maana ile sehemu ya haram ina beacon zake zimewekwa. Kwa hiyo wewe ukija ukiingia ndani hiyo shekhe, unaweza ukaja ukafunga siku nyingi sana. Umekuja kuwinda eneo hilo, inawezekana ukaja ukatakiwa ulipe ngamia na ukabidi hunaye, utakuja funga mwaka mzima kama si miwili. Kwa hiyo ujue kuna mipaka. Tuhitu bi Makka wakad nusibat alaiha, na kwa hakika pamechomekwa kwenye hiyo haram Makka a'lam, beacon, alama, vikuta utakavyoita mwenyewe, fi jihati khamsi, beacon hizo zimewekwa katika sehemu tano, pembe tano. Wa hadhihi alam, na hizi alama au hizo beacon, sijui nguzo, sijui vidude gani hivyo mipaka, ahjaru ni mawe, imechomekwa vikuta vya mawe, murtafi'atun, vimenyanyuka juu, kadra mitri, kiasi cha mita moja, chomekwa vimekuja juu kiasi cha mita moja. Mansubatun ala janibai kulli tariqi, vikuta hivyo au bikoni hizo mansuba, vimechomekwa ala janibai, katika pembe mbili, sehemu mbili, kulli tariqi, ya kila njia. Njia hii ya huku imewekwa huku na huku imewekwa, kwa hiyo unajua huku ndo mwanzo, kule mwisho. Tuko pamoja? Fahadduhu min jihati shamal, mpaka wake kwa upande wa kaskazini, jihatu shamal, upande wa kaskazini mpaka wake unaishia Tan'im. Haram Makka inaishia wapi? Kwa kwenda kwa upande wa kaskazini, Tan'imi pale ndio mwisho, kuendea kaskazini. Kwa hiyo ukitoka Tan'imi kwenda mbele huko si haram tena, lakini Tan'imi ukija huko nyuma kujia kusini, sijui kaskazini wapi, mashariki, sijui magharibi, huku shekhe utakuwa unaingia kwenye haram. Kwa ina maana hivyo vibikon kwa upande wa kaskazini vimechomekwa hapo Tan'imi, manake ndio mpaka wake ni Tan'imi. Wa bainahu wa baina Makka, na kutoka Tan'imi na kufika Makka yenyewe 6 kilometrati, ni kilomita 6 kutoka Tan'imi mpaka Makka al-Mukarrama kuna kilomita 6. Tuko pamoja mpaka hiyo. Wa hadduhu min jihati al-junub, na mpaka wake kwa upande wa janubi, kusini, Adhahu, mpaka wake ni sehemu inaitwa Adhahu kwa kusini. Kaskazini ni Tan'im, ukija ndo kaskazini, kaskazini Tan'imi, kusini Adhahu. Bainaha, kati ya hiyo Adha wa baina Makka, mpaka Makka 12 kilomita, kuna kilomita 12 masafa yake. Wa hadduhu min jihati sharqi, na mpaka wa haram kwa upande wa mashariki Aljaarana, ni Jaarana. Jaarana ndio mwisho huko. Bainaha wa baina Makka, kati ya Jaarana na Makka 16 kilomita, ni kilomita 16. Wa hadduhu min jihati shamali sharqi, na mpaka wake kwa upande wa shamali sharqi, mashariki ya kaskazini. Shamali sharqi, mashariki ya kaskazini, mpaka wake Wadi Nakhla, ni Wadi Nakhla. Hapo ndio mwisho wa harama. Bainahu wa baina Makka, kati ya Wadi Nakhla wa baina Makka, mpaka Makka masafa yake ni 14 kilomita, kilomita 14. Wa hadduhu min jihati al-gharbi, na mpaka wake kwa upande wa magharibi Ashamisi, Shamisi kwa sasa waita hivyo, zamani ni Hudaibia hiyo, sawa eh? Shamisi ni Hudaibia. Pale Hudaibia ndio mwisho kwa upande wa magharibi.
Tia namba hiyo 6 ndio na sema kanat tusamma al-Hudaybiyah zamani kuitwa wa hiya allati waqa'at indaha bai'atu Ridwan, hapo ndo palitokea ile bai'a Ridwani kwa kweli walioridhiana Mtume. Fasumiyat al-ghazwati bismiha, kwa hiyo vita ya siku ile ikaitwa kwa jina lake Ghazwatul Hudaybiyah. Kwa Shamisi ni Hudaybiyah. Kwa upande wa magharibi sehemu ya haram inaishia Hudaybiyah au Shamisi. Wa bainahu wa baina Makka, kutoka Hudaybiyah na Maka yenyewe 15 kilomita, kilomita 15. Hiyo ndio mipaka jamani. Qala Muhibbuddin at-Tabari, amesema Muhibbuddin mpenda dini Imam Tabari, ani Zuhri, kutoka na Zuhri, an Ubaidillah bin Abdillah, kutoka Ubaidillah bin Abdillah bin Utba bin Utba, qala, amesema nasaba Ibrahimu, aliweka Nabii Ibrahim ansabu alharam, mipaka alama ya haram aliweka yeye, ndio mwanzo aloanza. Yarihi Jibril, akionyeshwa na Jibril kwamba chomeka hapa, chomeka hapa, alayhi salam. Thumma, kisha lam tuharrik, kisha havikung'oka hivyo vibikoni hivyo, hata kana Qusay, mpaka ikafika zama za Qusay, fajaddadaha, akaja akaviripea vile vibikoni vile alivyoweka Ibrahim. Thumma lam yatataharrak, kisha na hivyo vya Qusay havikutikisika, ni havikuregea, havikubomoka, hata kana nabii sallam, mpaka akaja mtume pamoja nake, fabaatha ama alfathi, akampeleka mwaka wa mapinduzi, niiteni fathu Makka, akampeleka bwana Tamim bin Usaidi al-Khuzai huyo, fayujaddiduha, akenda akaviripea vingine. Thumma lam tuharrika hatta, kisha na hivyo havikuregea mpaka kana Umar, haja zama za Sina Umar na yeye, fabaatha arba'atun min Quraishi, yali watuma watu wanne katika Makuraishi, Mukhramatun bin Nufaili wa Sa'id bin Yarbu'i, Sa'id mtoto wa Buku, wa Huwaitibi na Huwaitibi bin Abd al-Uzza wa Azhara bin Abd Aufi. Hawa ndio walitumwa na Sayyidina Umar, fajaddaduha, wakenda wakaripea vile mipaka. Thumma jaddadaha Muawiya, baadaye akaja akafanya ripea Sayyidina Muawiya. Thumma amara Abdul Maliki, kisha akaja akaamrishwa akatoa amri Abdul Maliki, bila shaka bin Marwani huyo, bitajdidiha, kuviripea tena. Naam, haramul Madina, haram ya Madina. Na Madina nako kuna sehemu inaitwa haram vile vile. Ile ya Maka, Nabii Ibrahim alayhi salam ndiye muasisi wake, ndio aliyeombea lile eneo likafanywa kuwa ni haram. Tulipita kule kwenye Qur'ani, Allahumma jal hadha baladan amina, fanye mji huu hapa iwe ni amani, maana kinachoingia pale kiwe amina. Allah akakubali. Kwa hiyo na Madina Mtume salama na yeye akaombea eneo maalum nalo likawa ni haram. Wa kama yahrumu saida harami Makkata, kama inavyoharamika kuwinda harami Makkata, kwenye haram ya Maka, wa shajarihi, na miti yake ukuyakata, kadhalika hivyo hivyo yahrumu saidu harami almadina, ni haramu kuwinda kwenye haram ya Madina, wa shajarihi, na pia kukata na miti yake. Zaidi wa hayo, fa an Jabiri bin Abdillahi radhiyallahu anhu, kutoka Jabiri mtoto wa Abdallah, Allah amridhie, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mtume wa Allah rehma na amani wake amesema, inna Ibrahima harrama Makkata, hakika Sayyidina Ibrahim ameitukuza Maka au ameiharamisha Maka. Wa inni haramtu almadina, na mimi naiharamisha Madina. Ma baina labataiha, kati ya majabali yake mawili. Baina labataiha, kati ya majabali yake mawili, kutoka jabali fulani mpaka jabali fulani ndio haram ya Madina. La yuqta'u adhahuha, haitakiwi kukatwa miba yake, haitakiwi kukatwa.
Wao miti yake. Wala yusadu saiduha, wala hakitakiwi kuwindwa kiwindwa cha sehemu hiyo. Hadithi rawahu Muslim, imepokewa na Muslim. Warawa Ahmad, na pia akapokea Imam Ahmadi wa Abu Daudi pia, an Ali radhiyallahu anhu, kutoka na Ali Allah mridhie, ani nabii sallallahu alaihi wasallam fil Madina. Naye Ali kapata kutoka kwa Mtume rehma na amani yake kuhusiana na Madina, akasema Madina la yuhtalla khalaha, haitakiwi kukatwa miti yake mibichi. La yuhtalla khalaha, haitakiwi kukatwa miti yake mibichi. Wala yunafaru saiduha, wala havitakiwi kukimbizwa au kuingwaingwa, kutoroshwa viwinda vyake vilivyoingia pale. Wala tultaqitu luqtatuha, pia hapatakiwi kuokotwa kilichodondoka pale. Illa liman ashada bihi, isipokuwa kwa yule anayekwenda kutangaza kile kilichopotea. Wala yuslihu lirajulin, wala si vyema kwa mtu an yahmala fiha silaha, kubeba eneo hilo silaha, lilkitali, kwa ajili ya kupigana. Hapatakiwi kubeba silaha kupambana mwenyewe. Wala yaslihu almadina, ya Madina. Wajaala 12 milan, na akaweka maili 12 haula almadina hima, yani pembezoni mwa Madina akaweka hima, akaweka mpaka. Walabatani, na labatani asema labataiha, kuanzia labataiha. Labatani nini? Ni muthanna labiti, ni muthanna ya neno labiti. Labiti ni mufradi, muthanna yake ni labatai au labatani, yani kuonyesha vitu viwili eh? Ni muthanna ya labiti. Walabitu, na neno labitu maana yake alharratu, jiwe. Wa hiya alhijaratu sudi, ni jiwe jeusi. Walmadinatu, na Madina takau baina labataini, Madina eneo la haram inapatikana katikati ya hiyo mijabali miwili meusi, sharqia, moja liko mashariki, walgharbia, jingine magharibi. Hapo katikati hapo ndio haram. Wa qudira alhurum, na imekadiriwa hiyo sehemu ya haram ya Madina bi 12 mailan, wa maili 12. Ndefu bila shaka kidogo taipo eh? Yamtaddu, yani inaanzia maili 12 hizo, min iri, kuanzia iri ila Thauri, mpaka Jabal Thauri. Wa iru, na iri nini? Jabalu inda almiqat. Iru pia ni mlima au ni jabali liko katika mikati, katika mikati za makania wanazokwenda kufanyia ihram wale wanaohiji, ni mikati hiyo, katika mikati ya baadhi ya watu. Wa Thaur, na Thaur ni jabalu vile vile ni mlima inda Uhudi. Thauri ni mlima uko pale Uhudi, min jihati shamal, kwa upande wa kaskazini. Warakhasa Rasulullah sallam, ameruhusu Mtume li ahli almadina, kuwaruhusu watu wa Madina qat'u shajari, kukata mti, karuhusu litikhadhihi alatu lilharbi, ikiwa unahitaji mti kwa ajili ya kutengeneza silaha ya kupigania. Pengine unatengeneza nini, mpini wa mkuki, utakata pale Madina eh? Warukubi, au nakata mti kwa ajili ya kutafuta kipando cha kupandia, karuhusu. Pia unataka kutengeneza ngazi. Wanahau dhalika, na mfano wa hayo, mimma la ghina, miongoni mwa mambo ambayo la ghina lahum, ambayo hawawezi kukosa vitu hivyo, kutosheka navyo binadamu wanavihitaji, yani la ghina anhu, vile ambavyo hawawezi kuvikosa wao, anhu, vitu hivyo wameruhusiwa. Wa an yaqta'u, na vile vile wameruhusiwa kukata minal hashishi, majani au nyasi, ma yahtajuna ilaihi, wanachozihitaji, lialfi dawabihim, kwa ajili ya kulisha wanyama. Unaweza kwenda ukakata majani kwa ajili ya kwenda kulisha wanyama kwenye haramu la Madina. Na kule pia tuliona jamani, imeruhusika eh? Kule Maka pia tuliona huko lialfi dawabihim. Rawa Ahmad, amepokea Imam Ahmadi an Jabir bin Abdillah, kutoka Jabir bin Abdillah radhiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume kala amesema, haramun ma baina harrataiha, sehemu iliyoharamishwa Ma ni sehemu ambayo baina harrataiha, katikati ya majabali mawili, Jabal Iri na Thauri. Wa hamaha kullaha, na imehamiwa sehemu hiyo yote imelindwa. La yuqta'u shajarahu, hautakiwi kukatwa mti wake, illa an ya'lifa minhu, isipokuwa kwa kulishiza. Unaweza kulishiza. Wa hadha bikhilafi haram al-Makkah, na hii iko tofauti kidogo na ile haram ya Makka, idh, kwa sababu yajidu ahluhu ma yakfihim, wanapata watu wake kinachowatosheleza. Wa haramu kule Makka, wa haramul Madina la yajidu, lakini haram Madina hawapati ahlu watu wake ma yastaghinuna bi, ya kujitosheleza anhu na eneo. Walaisa fi qatli saidi alharami madani, lakini hakuna katika jambo la kuua mnyama katika haram ya Madina, hakuna katika jambo qatlu saidi, kuua kiwindwa haramul madani, katika haram ya Madina, wala qat'u shajarihi, wala kukata mti wake, jazaa, kwenye haramu ile kule hakuna malipo ya kulipa. Kule tumeona kwenye haram Maka ukiwinda unalipa mithlu ma qatala minan na'am. Ukikata mti tumeona kwa baadhi ya maulama unalipa vile vile kwa mujibu wa thamani ya mti, lakini kwenye haram Madina unapata dhambi tu, hakuna kulipa. Sawa jamani, wala qat'u shajarihi jazaa hakuna, wa fihi al-ithm, lakini kwenye jambo hilo unapata dhambi. Rawa al-Bukhari an Anas radhiyallahu anhu, amepokea Bukhari kutoka kwa Anas Allah mridhie, anna nabiyya qala, kwamba mtume kasema, al-madinatu haramun au hurumun, Madina ni haramu, min kadha ila kadha, kutoka sehemu kadha mpaka kadha, yani kutoka hiyo Jabal Iri mpaka Thauri. La yaqta'u shajaruha, hautakiwi kukatwa mti wake, wala yuhdathu fiha, wala hapatakiwi kufanywa eneo hilo hadathu, jambo lolote lililokuwa baya. Man ahadatha fiha, na yoyote atakayefanya jambo baya, hadatha, jambo baya, fa alaihi la'natullah, atapata laana ya Allah, wal malaikati, na malaika watamlani, wan nasi ajmaina, hakuna kulipa, unapata laana. Wa man wajada shay'an fi shajarihi maqtu'an, na atakayekuta chochote katika miti yake pale kwenye haram al-Madina maktua, imekatwa, halla lahu, atahalalikiwa yeye an yaakhudhahu, kuvichukua hivyo alivyovikata vyote. Sawa. Memkuta mtu kakatakata miti pale, anakatakata, basi unamnyang'anya miti aliyokata na silaha yake unachukua. Kwa Saad bin Abi Waqas, kutoka kwa Saad bin Abi Waqas radhiallahu anhu, annahu, hakika huyo Saadi rakiba, ushahidi huo alipanda mnyama wake ila kasrihi, kwenda kwenye nyumba yake, bila akiki. Akiki huko anakwenda kwenye kasri yake akiki, sehemu hilo tukasema akiki ya kuchinja mnyama, kumchinjia mtoto. Fawajada abda, alipokuwa safarini kwenda nyumbani kwake, akamkuta mja mmoja yaktau shajaran, mtumwa huyo anakata miti, au yakhbituhu, au anapura ile miti, tu, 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 anapura. Basi wa Saadi fasalabahu, akamnyang'anya alichokikata, lakini akamnyang'anya na silaha zake alizokuwa nazo tayari. Falamma rajaa Saadu, aliporudi Saadi sasa, jaahu ahlul abdi, wakaja watu wa yule mtumwa wakamfata nani? Saadi akafatwa na watu wa yule mtumwa. Fakallamuhu, wakamsemesha Saadi an yarudda ala ghulamahum, amrejeshee kijana wao ma akhadha minhu, kile alichokichukua kutoka kwake. Bwana, tukuomba Saadi, mrejeshee mtumwa wetu vitu vyake ulivyomnyang'anya, tuomba mrejeshee. Kwa pamoja. Fakala Saadi akasema, maadha Allah, anilinde Allah, an arudda, anihifadhi Allah kurejesha shaia chochote na falanihi Rasulullah, ambapo mimi alininyang'anya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa aba an yarudda alaihim, na alikataa kuwarejeshea. Kwa maana naye Saadi aliwahi kufanya hivyo bila shaka, akafanyaje?
Akanyang'anywa naye alipiza. Nasema Allah anihifadhi kumrejeshea mtu kitu ambacho mimi pia nilinyang'anywa na Mtume kama. Kwa hiyo naye aba alikataa an yarudda alaihim, kuwarejeshea vitu vyao. Hadithi rawahu Muslim, kuna Muslim. Warawa Abu Daudi, pia amepokea Abu Daudi wal Hakim na Hakim, wasahahahu, na amesaisha, anna Rasul sallam qala, kwamba Mtume kasema, man raaitumuhu, yoyote mtakayemuona, yasidu fihi, awinda kwenye eneo lile, shay'a chochote, falakum salbuhu, muna haki ya kumnyang'anya, nyang'anyeni tu basi. Unakuta kashawinda nini, wewe tunachukua akapiga suku, unajua mwenyewe siku ya pili. Inshallah tuwekeni hapo, kama kuna swali tuulize. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka rahim. Allahumma rabbana zidna ilman fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun.